Naitwa Joas Dioniz, karibu katika sehemu ya nne ya Microsoft Excel, na leo tutakwenda kujifunza namna ya kufanya hesabu ya kutoa pamoja na hesabu za kuzidisha. Unaweza ukarejea kwenye video zilizopita. Video ya kwanza ambayo tulijifunza namna ya kufungua Microsoft Excel, video ya pili tulijifunza namna ya kuingiza data zetu au taarifa katika seli, namna ya kuweka border kwenye data ambazo tayari tumeshaziingiza, namna ya kuweka font, lakini pia video ya tatu ya Microsoft Excel tulijifunza namna ya kuweka color katika maandishi. Pia tujifunza namna ya kutafuta jumla ambayo ni sum, pia average ambayo ni wastani. Sasa kwenye video ya nne tunaenda kuangalia namna ya kufanya hesabu ya kutoa pamoja na hesabu ya kuzidisha. Tayari tuna data zetu au taarifa zetu, information ambayo tayari tumeshaziweka. Tukiangalia hapa taarifa zetu ambazo tumeshaziweka zinahusu bidhaa. Na bidhaa hapa pia tuna jina la bidhaa kama unavyoweza kuona, pia tuna bei ambayo tumenunulia bidhaa, tuna bei ambayo tutauzia bidhaa zetu, pia tuna punguzo. Tutatafuta punguzo la asilimia 15, tutatafuta bei baada ya punguzo. Pia tuna idadi ya bidhaa zilizopo, tuna idadi ya bidhaa zilizouzwa, tutatafuta bidhaa zilizobaki baada ya kuuza, tutatafuta faida, tutatafuta fedha iliyopatikana itakayopatikana baada ya kuuza bidhaa zetu zote, lakini pia tutatafuta pesa iliyopatikana baada ya kuuza. Sasa tukianza na kutafuta punguzo, sasa hapa ambapo ni asilimia 15, hapa tutafanya hesabu ya kuzidisha. Maisha ili tupate punguzo, tutachukua asilimia 15 tutazidisha kwa bei ya kuuzia ili tupate sasa kwamba punguzo la asilimia 15 ni sawa sawa na shilingi ngapi. Tunataka tujue kwamba punguzo la asilimia 15 kwenye bei ya kuuzia ni sawa sawa na shilingi ngapi. Kwa hiyo sasa tunaenda kuifanya. Kwa hiyo utakuja utaklik kwenye seli ambayo tunataka jibu letu litokee, ndio tutaanza kwa kuandika formula. Namna ya kwanza kuandika formula katika Microsoft Excel, tunaanza na alama ya sawasawa. Kisha andika alama ya sawasawa, tutaandika asilimia yetu 15, asilimia 15, ambapo tutaizidisha na bei ya kuuzia ili tupate kwamba hiyo asilimia 15 ni shilingi ngapi ya bei ya kuuzia. Kwa hiyo tutazidisha na bei ya kuuzia. Utakuja utakliki kwenye sehemu ya bei ya kuuzia, itakuwa imetokea. Ukimaliza unabonyeza kwenye button keyboard yako, sehemu imeandikwa enter, enter key, utabonyeza tayari jibu lako limetokea. Kwa hiyo kumbe punguzo la asilimia 15 la bei ya kuuzia shilingi 15,000 itakuwa ni 2,250. Kwa hiyo baada ya kufanya katika seli moja hii, tutatafuta pia kwa hizi zote hizi. Sasa hatutaenda tunaandika kwa kila seli formula. Kazi ya Microsoft Excel ni kuturahisishia hesabu zetu. Kwa hiyo utakachoenda kufanya, utakuja kwenye tulipoandika formula mara ya kwanza kwenye ile seli, utakuja sehemu ya kulia kabisa kwa chini, ukisogeza mouse yako itabadilika. Ikisha imebadilika imekuwa hivi, then uta left click, utavuta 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 mpaka chini hapo unapotaka ishie. Utaona tayari imeshatufanyia hesabu zetu automatically. Kwa kumbe punguzo la asilimia 15 la shilingi 10,000 sawa sawa na shilingi 150. Sasa tunaenda kutafuta bei baada ya punguzo. Bei baada ya punguzo tutapataje? Punguzo letu tumeshaitafuta ila hapa. Kwa hiyo ili tupate sasa bei kwamba tutauza kwa shilingi ngapi sasa baada ya kutoa hiyo asilimia 15. Kwa hiyo tutachukua bei ya kuuzia tutatoa na hiyo asilimia 15 ili tupate sasa bei ya punguzo kwamba tutauza kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo hatua ni zile zile, utakuja utaklik kwenye seli yako, utaanza na alama ya sawasawa, alafu utaanza kwa kuingiza ile seli au jina la seli ambayo ni lina bei ya kuuzia. Bei ya kuuzia, kwa utakuja utaklik tu, ukija ukaklik hapa utaona tayari imeshatokea. Utaandika alama ya kutoa, tutatoa punguzo sasa, ambao punguzo letu ambao tumeitafuta asilimia 15 inapatikana hapa kwenye hii seli. Kwa utakuja uta left click kwenye hiyo seli na yenyewe itatokea. Utarudi kwenye keyboard yako, utabonyeza sehemu ya enter, tayari utaona tayari tumeshapata bei ya punguzo. Kumbe tulisema kwamba tutauza kwa shilingi 15,000, lakini tukitoa punguzo la asilimia 15 tutauza kwa shilingi 12,750. Kwa hiyo hii tena pia tutaijaza kote huku automatically kwenye Microsoft Excel. Kwa hiyo utarudi kwenye seli yako hiyo hiyo, utakuja kwenye kona kabisa ya kulia kwako chini. Kwa hiyo uta left click hapo, usiachie, utavuta mpaka unapotaka jawabu kulitafutia. Kama unavyoona tayari hapa tumeshatafuta bei baada ya punguzo. Sasa unaweza ukaona zote tumezipata. Kwa hiyo kumbe asilimia 15 ya 550,000 ni shilingi 82,500. Kwa hiyo tutauza kwa shilingi, baada ya kutoa sasa punguzo hili, tutauza kwa shilingi 400,000 67,500. Kwa hiyo hivi ndio namna tumefanya hesabu ya kutoa, hapa tumefanya hesabu ya kuzidisha. Sasa twende tukatafute bidhaa zilizobaki baada ya kuuza. Tumeshaona hapa tuna idadi ya bidhaa ambazo tumeshaiuza hapa zilizopo. Kwa hiyo zikiwepo 55 tumeuza 20, hapa zikiwepo 34 tumeuza 10, hivyo hivyo na kuendelea mpaka mwisho. Sawa. Kwa hiyo tunatafuta sasa zilizobaki, je, tumebakiwa na bidhaa kiasi gani? Kwa penyewe hapa tutafanya hesabu ya kutoa, ya tutachukua idadi ya zilizopo, tutatoa tulizokwisha uza ili tupate zilizobaki. Kwa hiyo ni hesabu ya kutoa. Hatua ni zile zile, utaanza na alama ya sawa sawa. Kishaandika alama ya sawa sawa, utakuja utakliki kwenye seli ambayo unataka itoe seli nyingine, utakliki zilizopo, idadi zilizopo ambayo ni hii hapo, tayari seli imeshaandikwa. Utaandika alama ya kutoa. Alama ya kutoa utakuja utakliki kwenye seli ambazo tumeuza sasa, ambao tumetoa. Kwa hiyo tunatoa. Kwa hiyo uta left click hapo, itatokea. Utarudi kwenye keyboard yako, uta press kwenye button ya enter mara moja, utaona tayari imeshatutafutia kwamba sasa zilizobaki, kumbe store imebaki bidhaa zetu 35 baada ya kuuza 20. Kwa hiyo hivyo hivyo tutajaza kwa hizi zote hizi, hatutaji kuandika tena formula kwa hizi seli. Unachokifanya utarudi kwenye seli ile ambayo umeandika formula tayari, utakuja kwenye kona kabisa, kisha mouse yako inafanana hivi. Uta left click, utavuta usiachie mpaka mwisho. Utaona tayari hapa imeshatutafutia. Utaona tayari imeshafanya. Kwa hiyo kumbe hapo ukija kuangalia kwenye bidhaa hii ya simu ilikuwa na bidhaa 100. Hii tumeuza 61, kwa hiyo zilizobaki ni 39. Kwa hiyo imefanya kote. Kwa hiyo unaandika formula mara moja, unafanya kwa hesabu zako zote, unatafuta kwa sehemu zote. Sasa tuende tukatafute faida. Sasa faida unaona tuliposogeza tumeshapoteza tayari majina ya bidhaa hapa hatuyaoni kwa sababu yako huko imefichwa. Kwa sasa ili tuzifanye kidogo inaweza ikatupa shida kujua hizi namba. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kufanya kuweka majina ya bidhaa zetu haya yasipotee, yani yabakie kuwa hapa hapa, hata kama tukisogeza kulia yaendelee kuwa hapa mwanzoni. Hiyo tunaenda kufanya. Tutakuja sehemu ya menu bar hapa juu kabisa, tutakuja sehemu imeandikwa view. Kisha kwenye view utakuja sehemu ya freeze panel. Kwa hiyo utakuja uta click, uta left click hapo, utakuja sehemu ya chini kabisa imeandikwa freeze first column. Kwa hiyo tuna freeze first column ambayo ni A. Baada ya hapo sasa utarudi tena kwenye sheet yako, unaweza ukasogeza kulia. Umeona tumesogeza kulia, majina ya bidhaa zetu yamebakia kama yalivyo. Sasa tunaenda kutafuta faida. Faida tutaipataje? Faida tutaipata kwa kuchukua bei ambayo tumeuzia, tutatoa bei tuliyonunulia ili tupate faida sasa ni kiasi gani. Kwa hiyo kumbe tutachukua bei tuliyouzia sasa ambayo ni ya punguzo, tutatoa bei ambayo tumenunulia bidhaa zetu. Bei ambayo tumenunulia bidhaa zetu hii hapa. Kwa hiyo ni hesabu pia ya kutoa. Kwa hiyo unatafuta faida. Kwa hiyo hatua ni ile ile, tutaanza na alama ya sawasawa, alafu tutakuja tutaklik kwenye seli ambayo ya bei ambayo tumeuzia ambayo ni bei ya punguzo, tutatoa bei tuliyonunulia. Sasa utarudi kushoto kwako ili kuitafuta hiyo bei ambayo tumenunulia, then utakuja kwenye keyboard utabonyeza sehemu imeandikwa enter. Tayari unaweza ukaona hapa kwamba kumbe tumepata faida ya 2750. So unaweza ukafanya kwa zote, hatua ni ile ile, unakuja kulia kwako kwenye seli kwa chini kabisa kwenye kona, hakikisha mouse yako inabadilika inakuwa ya namna hiyo na msalaba namna hiyo, then utavuta kote, uta left click hapo usiachie, utavuta mpaka chini unapotaka ishie. Kwa hiyo unaweza ukaona tayari hapa imetutafutia faida kwa zote hizo. Tunatafuta faida kwa bidhaa zetu zote. Hapo ni kwa bidhaa moja moja. Kwa hiyo kila bidhaa moja moja ambayo tutaiuza itatupatia sasa faida ya hapa ya kwanza tumeona itatupatia 2700, lakini kuna nyingine zinapata mpaka 67,500. Kwa hapo sasa turudi hapa, turejee hapa kwenye fedha itakayopatikana. Tunaenda kutafuta fedha itakayopatikana baada ya kuuza bidhaa zetu zote 55 zilizopo store. Tutaenda kuitafuta hapa. Kwa hiyo sasa hii tutaipataje? Hii tutaipata kwa kuchukua bidhaa zilizopo, tutazidisha na bei tutakayouzia ambayo ni bei ya punguzo hii hapo, ili tupate sasa fedha itakayopatikana tukishauza bidhaa zetu zote zilizopo store. Kwa Kwa hiyo hatua ni ile ile, utakuja utakliki kwenye seli ambayo unataka jibu lako litokee, utaanza na alama ya sawasawa. Ukishaandika alama ya sawasawa, utakuja sasa utachukua bidhaa zilizopo store, utakliki pale kwenye bidhaa zilizopo store seli ya kwanza, alafu tutazidisha sasa, utaandika alama yako ya kuzidisha, tutazidisha na bei ambayo tumeuzia ambayo ni bei ya punguzo, ili tupate sasa fedha itakayopatikana. Yaani utakuja kwenye keyboard yako utabonyeza kwenye button ya enter, tayari utaona kabisa hapo, oh, kumbe tukiuza bidhaa zetu zote 55 fedha itakayopatikana itakuwa ni shilingi 712,050 kama unaweza kuona. Yeah. Sasa ukishapata bei ambayo itapatikana ya sehemu moja, kwa hiyo utakuja utafanya kwa sehemu zote. Kwa hiyo utakuja kwenye kuona kabisa kulia kwako hapo ya seli, utahakikisha mouse yako inakuwa ina umbo hilo, utavuta, uta left click hapo usiachie, utavuta mpaka mwisho. Utaona tayari imeshakutafutia. Utafutia fedha itakayopatikana kwa bidhaa zako zote umetafuta hapo. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya Excel, ni kuturahisishia. Inaturahisishia kutafuta majawabu yetu. Kwa hiyo ni mara moja tu unaandika formula sehemu moja, alafu unaifanya hiyo formula itumike kwa sehemu zote. Sasa tukija kwa kumalizia hapa, kumalizia kwa kutafuta fedha iliyopatikana. Sasa fedha iliyopatikana baada ya kuuza bidhaa zetu. Ukiangalia hapa tunasema ambayo tume idadi ya bidhaa zilizouzwa. Hizi zilizopo store ambayo bei yake tukiziuza kumbe zote zilizopo store tunapata hizi fedha zilizoko pembeni. Sasa hivi tunaenda kufanya kutafuta fedha iliyopatikana kwa bidhaa tu zile ambazo tumekwisha ambazo idadi yake ni hii hapa. Kwa tutachukua tena, tutachukua zilizouzwa sasa, idadi ya zilizouzwa tutazidisha na bei ambayo tumeuzia ili tupate fedha iliyopatikana. Kwa hivyo hivyo na penyewe utaanza na alama ya sawa sawa, utakuja kwenye seli ambayo unataka uzidisha ambayo ni zilizouzwa, alafu utaandika alama ya kuzidisha ambayo tunatumia star. Utakuja utaklik kwenye seli ya bei yako ya kuuza sasa ambayo tutauzia, alafu utarudi kwenye keyboard utabonyeza sehemu ya enter, enter button, utaona tayari jibu letu limetokea. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiyo kwa zote kwa hatua zile zile mpaka mwisho, utaona tayari tumeshapata majawabu yetu. Kwa hiyo hizo ndio hesabu za kutoa na hesabu ya kuzidisha zinapokuwa zinafanywa katika application ya Microsoft Excel. Asante kwa kunisikiliza, endelea kufuatilia video zinazofuata na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yangu ili kupata video mbalimbali za elimu ya kompyuta. Pia usisahau kuacha comment kwa chini hapo kabisa, unaweza ukaacha comment kwa sehemu ambazo zile hujaelewa au ni kitu gani unataka ufundishwe kwenye Microsoft Excel. Asante sana, naendelea kufuatilia video zinazofuata. Pia unaweza ukarejea video ambazo zimeshapita, video ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hii ni video ya nne. Asante.